Ebana, wengi wetu tumekuwa karibu sana na peji ya kwake Mbosso kuweza basi kutambua nini ambacho mpaka kwa hivi sasa kimeweza kumkuta kijana huyu. Ebana, usiku wa kuamkia leo, yani leo ikiwa ni tarehe 12, basi usiku wa tarehe 11 Mbosso aliweza kushare moja kati ya video ambayo video yenyewe ndio hii hapa, ikiwa inamuonyesha kwamba yuko hospitalini na anaangalia mpira lakini yupo katika kitanda, huku nyimbo iliyokuwepo ikisikika nyuma yake ni Alhamdulillah. Kabla ya hapo pia alikuwepo alionyesha picha ya neno Alhamdulillah katika Insta story yake. Na hapa basi nakupa siri moja kwamba Mbosso amekuwa na changamoto hii kwa muda mrefu sana, na muda mwingi anashindwa basi kuinua mkono wake kwa sababu mkono wake mara nyingi umekuwa ukitetemeka, hawezi kufanya mkono wake ukakaa akaunyoosha bila kutetemeka. Kwa mara nyingi zaidi hata kwenye vipindi ambavyo amekuwa akifanyiwa mahojiano pale Wasafi, basi iko wazi kwamba Mbosso amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alishindwa kufanya kitendo hicho baada ya mtangazaji Lily Ommy kuweza kumuomba basi asimamishe mkono wake kwa dakika kadhaa. Siku ya leo basi Mbosso ameweza kutembelewa na marafiki zake wa karibu, kwa sababu siku za nyuma kidogo aliweza basi kutoka katika lebo ya WCB, na muda mchache basi katika siku za mbele basi ndio changamoto hii imeweza basi kumkuta. Idi Santos, Chobi Dar es Salaam pamoja na Dedi wameweza basi kumtembelea kijana mwenzao Mbosso mpambanaji, ambaye basi kwa hivi sasa yupo katika chumba cha VIP. Kama ukicheki katika kifua chake basi imeandikwa kabisa VIP, very important person. Kwa namna moja au nyingine, vyumba hivi ni vile vyumba ambavyo basi vinakuwa vimetengwa kwa ajili ya watu maalum kwa sababu ya kiusalama wao. Endapo ni mtu wa serikalini au basi ni mbunge, waziri, basi wanakuwa na vyumba vya VIP au kiongozi yote. Pia hata Mbosso basi katika siku ya leo yupo katika chumba hicho, ikiwa kama ishara kwamba na yeye pia ni very important person, asingeweza kuwekwa katika hodi kama hodi nyingine za watu wa kawaida, basi ameweza basi angalau kwa fedha ambazo anazo ili aweze kupata huduma, ameweza basi kutengewa chumba chake. Inaonekana kwamba Mbosso changamoto hii imekuwa ni inakwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na baadhi ya vyakula amekuwa akikatazwa kutokuvitumia, ikiwa kama ishara kwamba anazingatia, na amejaribu kuweka wazi siku nyingi kwamba Mbosso anazingatia jambo hili. Hii siku ya leo basi Idi Santos pamoja na Chobi Dar es Salaam na Dedi wameweza kumtembelea kijana mwenzao katika hospitali. Hili ndio tukio kubwa ambalo mpaka kwa hivi sasa linaweza basi kuongelewa katika vyombo vya habari kwamba Mbosso ana hali gani, Mbosso ana changamoto gani. Changamoto kubwa ni moyo, moyo unaosukuma damu. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Bye bye for now.